Yangu ninaelezea. Alafu kuna hii nilikuwa nafikiri nitafundisha nyinyi. Alafu kuna hii three pages. Nilikuwa nafikiria siku moja three pages. My friend, hata nusu page sijamaliza. Lakini kama nafundisha ujinga, sio? Wacha nimalize hii page 1 alafu nione what to do. So mtu ni mtu, haijalishi ufupi wake, sio? Bora ni mtu. Awe anatembelea chini, awe amefanya nini, ni mtu, umpe hekima yake. Huwezi kujua hata yule mtu unafikia ni mjinga, amekaa mahali ni kilema, anaweza kuwa labda amesikia watu wakikusengenya wakisema acha tutangulie, atufuate tumalize yeye. Sasa kama utakuwa mpole kwake, atakwambia usiende huko, nisikie watu wakisema mambo yako. Kwa hiyo usione mtu anakaa pale ni mjinga. Tunakuanga na miseli mingine huwa anaombanga pesa karibu pale hivi bwana. Maneno anaona kwa barabara hata wewe huwezi kuona. Juzi nilikuwa nasikiza redio, watu wa taksi, kijana mmoja akasema, akapiga redio akasema, jambo hili kwa mimi nimeamua sitaoa. Kwa sababu gani? Maneno ninaona kwa taksi, hata wale ambao wamefanya harusi baada ya wiki moja, ninabeba huyu mwanamke napeleka hapa, ninasubiri yeye. Baada ya 3 hours pia nampeleka mahali. Mwanamke kama huyo mimi nioe. Bwana asifiwe. One, 14, sio 18, thank you. Ni tarehe 14 mwezi wa 3 tutarudi. Kama unataka kurudi ni sawa, kama unaona umemaliza na hapa ni sawa, but I will continue na lesson. Bwana asifiwe. Narudi. So akasema mimi kama ningepewa nafasi ya kusema maneno nimeona kwa wanaharusi, hata mimi sitaki kufanya ndoa, kwa sababu mtu anafanya harusi Jumamosi hii na Jumatano anadanganya bwana yake ati naenda kuchukua zile nguo zilibaki mahali fulani, anapelekwa kwa lodging mahali kwingine, tena anapelekwa tena kutoka pale kwa lodging nyingine tena. Wanaume ni hivyo. Ndio hata daktari amesema, unajua vijana siku hizi ni vizuri kuliko wazee. Wazee msilalamike kama wasichana wanafuata nyinyi. Hawa vijana hawajui kazi, wamekufa, walikufa kitambo. Ama si alikuwa daktari alisema wamekula madawa mpaka kijana anatumia dawa za kumpa nguvu na yeye bado 18 years. Daktari amewaambia, ujue hakutaka kuambia yote, aliogopa labda mnaweza kumfukuza hapa, lakini mimi sababu mimi na nyinyi tuko kitu kimoja mpaka tuseme ukweli. Vijana wetu hawafanyi kazi, hata msichana hawezi, wako tu hapo ni maridadi. So mwatafutie madawa ile beti hapo hapa na wengine achuzi ni dawa tu za kienyeji, vyakula hivi mnapikia vitu ambavyo hawawezi kama furahi sasa hiyo itakusaidia namna gani? Na wazee, unajua kitu kinakata sperms ni kula dry foods. Hiyo supu ya wamama ndio ilikuwa inaleta wewe unakuwa na nguvu. Ukila chakula bila supu kwisha. Kula one month bila supu uone kama utasimama. Una dead. Ambia mama kuwekee supu. Beti ama anasema uongo. Bwana asifiwe. Ninyi wapana wazee msiwape vyakula bila supu. Mpe supu ya kutosha. Lakini ati dry food, dry chicken. Hata nauzaga wewe mama hii dry, sinakwambia niongeze supu. Maana mpe mimi dry, mimi si kijana. Vijana wameharibika, ndio naona nakula vitu hiyo, oh, chips nini, hakuna supu ndani. Hawana nguvu. Daktari amesema ama kusema?